Ebana, hakunaga ngoma kati ya kwake Ibraah pamoja na Vanilla kutoka katika lebo ya Kings Music. Basi kuna mengi ambayo yamewashtua watu wengi. Ni muda mchache tangu ngoma hiyo iweze basi kutoka, na ngoma hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, basi imezidi kuonyesha maajabu kupitia mtandao wa Audiomack. Mtandao wa Audiomack, wasikilizaji wake wameisurprise ngoma hiyo kwa kugonga zaidi ya wasikilizaji 100,000 ndani ya muda mchache tu. Mpaka kwa hivi sasa tunavyoongea, basi ngoma hiyo Vanilla imepokea meseji mbili mfululizo, ambazo meseji hizo basi meseji ya kwanza imesomeka kwamba "Congratulations Vanilla, you have 100 streams for Hakunaga Audiomack." Yani ni wasikilizaji 100,000 ndani ya muda mchache tu tangu ngoma hii iweze kutoka. Ngoma hii imetoka leo tarehe 12, lakini baada ya muda mchache tu basi ngoma hiyo tena imewasurprise mashabiki wa kwake Ibraah pamoja na Vanilla kutoka katika lebo hiyo ya Kings Music, ambao wasikilizaji wake 500,000 ndani ya muda mchache katika mtandao wa Audiomack wamesurprise ngoma hiyo na kuishambulia kwa namna moja au nyingine. Ngoma kadri muda unavyozidi kwenda inazidi kuonyesha maajabu. Katika muda ambao basi watu wengi wamekuwa wakiwa wanajiuliza, basi ni muda huu ambao ngoma hiyo ambayo Ibraah amefanya pamoja na msanii kutoka katika lebo ya Kings Music wakiwa wanaonyesha makubwa yao, yani ukuzi wa ngoma hiyo. Ngoma video kuanzia video, audio mpaka kwa hivi sasa inazidi kuwa na mapato makubwa sana hususan katika muda mfupi. Je, ni kweli kwamba watu hao wana boost followers au wana boost viewers au wana boost listeners ambao ni wasikilizaji kutoka katika mtandao huo wa Audiomack, au kuna jambo lingine ambalo linaendelea ambalo sisi hapa hatulijui wasikilizaji au mashabiki? Ni muda mchache tu tangu ngoma hii iweze kutoka, na watu wengi katika mtandao wa Instagram wamekuwa wakijiuliza, je, ni kweli kwamba wasikilizaji wao ndio walioenda kuisurprise ngoma hiyo katika mtandao huo mmoja au la? Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.